Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Haruni Rashid Senkuku, ndio meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Geita. Tumeanza mkoa wetu wa Geita toka mwaka 2012 ambao ulitokana na wilaya tatu kutoka mkoa wa Kagera, Chato, halafu mkoa wa Mwanza, Geita na mkoa wa Shinyanga, Bukombe. Lakini kwa sasa hivi tuna wilaya sita. Kwa upande wa TANROADS mkoa, sisi tunasimamia majenzi, matengenezo, ukarabati na usimamizi wa jumla wa barabara zinazosimamiwa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Sisi tunasimamia kilomita karibu takriban 860, ambapo barabara kuu ni kilomita 236 na barabara za mkoa ni kilomita 623. Katika hizo barabara kuu zote ni za lami, kilomita 336.29, baada ya kilomita 25 zilizokuwa zimebaki kujengwa katika mradi wetu unaoelekea Biharamulo, ambao ni hatua moja kubwa sana katika mawasiliano na ujenzi wa uchumi wa nchi. Na mradi wa uwanja wa ndege wa kilomita 3 na upana wa mita 45. Ujenzi wa uwanja wa ndege ni katika sera ya serikali ya kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege katika kila mkoa. Kwa hiyo sisi mkoa umeanza, haukuwa na kiwanja cha ndege. Kwa hiyo tumepata bahati hiyo kwamba tunajenga kiwanja cha ndege ambacho ni kitakuwa kikubwa katika viwanja vya Tanzania. Uwanja huu uko strategic kwa upande wa uchumi, lakini vile vile utalii hasa kwa upande wa ziwa, lakini vile strategic kwa maana kwamba ni uwanja ambao utakuwa katika mipaka ya Burundi, Rwanda na Uganda. Ukiacha uwanja wa Bukoba ambao ni mdogo, hautalingana na huu ambao tunajenga saizi. Tuna mizani ya kutembea ambayo ni portable, lakini tunajenga mizani ya kudumu pale Bwanga ambayo ita control zone nzima hii ya mkoa katika usafirishaji wa mizigo mikubwa. Kwa upande wa Geita, kama nilivyosema, mtandao wetu uko vizuri kwa sababu ni mikoa michache ambayo barabara zake kuu zote ni za lami na barabara za mkoa ni za lami, lakini hata zile ambazo sio za lami zinapitika karibu mwaka mzima. Kwa hiyo kwa mwekezaji hakuna tatizo la mji wa wilaya na mji wa mkoa, hakuna tatizo la mji wa mkoa kutoka kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa kushirikiana na kila mwekezaji ili atatue matatizo yake kupitia miundombinu. Lakini kwa wananchi wa Geita, wito wangu ni kwamba rasilimali ambayo imewekezwa katika rasilimali za barabara ni kubwa sana na imewekwa mkazo mkubwa sana. Jambo muhimu ni kutunza rasilimali hii ili itumike kadri inavyotakiwa.